Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim, amma ba'd. Alhamdulillah, tupo bado katika mwezi ambao kipenzi chetu, mwalimu wetu, shifa yetu, baraka yetu Mtume Muhammad ndani yake alizaliwa. Kuzaliwa kwake ni nuru, ni rahma, ni kheri. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu dhalika khairun mimma yajma'un. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Waeleze, waambie kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu na rehema yake, kwa mawili haya basi watu wafurahike, watu washangilie. Basi mawili hayo ni bora kuliko yale ya kidunia wanayo yakusanyikia. Ibn Abbas anasema katika tafsiri yake, fadhila ya Mwenyezi Mungu ni elimu. Imma birahmatihi, rehma yake ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad adhana Allahu lana bilfarhi wassurur, Allah ametupa kibali hicho cha kufurahi kumuadhimisha Rasulullah. Japo mwingine atasema ya kuadhimishwa ni mengi, kuna Isra, kuna nini, kuna Badri. Ni kweli, lakini yote hayo kama si uzawa, hiyo Isra isingepatikana ndani yake. Na huu ndo mwezi wake. Na katika khutba ya Ijumaa tulieleza miujiza yake mingi tu, na tulikusudia ile midogo midogo takriban 30. Lakini mbali ya yote, sala na salamu zimwendee kwa wingi, tumsalie kwa wingi sana. Lakini mbali ya yote, mutabaa, kumfuata pia, tushindane kuzitekeleza sunna zake, mwendo wake, ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu wenzetu kwa ajili yake walikuwa tayari kupoteza hata maisha yao kwa ajili ya kumdifai Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulimtaja Bi Maryam al-Ghanawi ambaye tulimueleza kwa ufupi, alikuwa sana huyu akizungumza Qur'ani tupu kwa mapenzi ya Mtume Muhammad. Lakini pia kuna tabiina madhubuti anaitwa Abul Yazid Bastami, naye alihovunja hoja nzito makanisani kwa ajili ya kumpamba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tusome historia kidogo, kwa sababu busati letu hili la historia. Historia kidogo tu, tutaje sehemu fupi na ndogo ya Nabii Ibrahim. Najua hapo ndani tutapata vikorombwezo. Rusuluna mubashirina wa mundhirin, Mwenyezi Mungu ametumiliza katika ulimwengu mitume 100,024 laki na 24,000. Wafihim 300, kuna mitume 300 wa 13 na 13 au 314. Kuna mitume 313 au 314. Hawa ni marasuli, Hawa ni marasuli. Kuna tofauti ya rasuli na nabii, kwa sababu rasul hupewa kitabu, hupata wahai, hutumilizwa kwa watu, lakini nabii hupata ilham tu. Kwa hiyo walaisa kullu nabiyyi rasul bal kullu rasulan nabiyya. Na mifano hii ilionekana ndani ya Qur'an. Na katika hao 313 kuna watano ambao ni ulil azmi minar rusul, wana majukumu makubwa kuliko wenzi wao: Sayyidina Nuhu, Sayyidina Musa, Sayyidina Ibrahim, Sayyidina Isa na Mtume Muhammad. Na katika hao kuna mitume wanne wa Arabu: Sayyidina Hud, Ibn Iram, Ibn Sam, Ibn Nuh, Sayyidina Saleh, Ibn Masikh, Ibn Abdullah, Ibn Iram, Ibn Sam, Ibn Nuh, Sayyidina Shuaib Ibn Yashjan. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila akimtaja ndugu yake Shuaib asema dhaka khatibul anbiya, huyu ndo alikuwa fasaha kuliko wote na ufasaha wake, lakini hawajamuelewa, na ndio maana watu wake walipata adhabu zaidi ya mara moja, walipata mara mbili. Lakini mtume wa mwisho Sayyidina Abu Dhari anaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Waarabu ni Mtume Muhammad. Mtume alikuwa ni Mwarabu tena Mkuraishi. Ndio maana hata wale sahaba zake ashara al-mubasharuna, wale 10 wote walikuwa Makuraishi wenzie. Kwa hiyo nabii wa mwanzo alikuwa Sayyidina Adam Abul Bashar, alikatiza miaka 1040 wanaishi, na hii 40 ya mwanaye Nabii Allah Daud Kamega kule. Lakini baada ya kuondoka kwake alikuja Nabii Allah Idris ibn Shith, ambaye Nabii Idris wanasema awalu ma khatta bil qalam, ndo wa mwanzo kushika peni, na alikuwa zama zake akiongea kama lugha 70. Baada ya miaka 1000 kupita, ashara qurun, baada ya hapo akaja Sayyidina Nuh. Lakini Sayyidina Nuh naye baada ya umri wake kuondoka akaja nabii wa nne ambaye ni Sayyidina Hud. Baada ya Nabii Hud kuondoka na watu wake kuangamizwa, akaja mtume wa tano Sayyidina Saleh. Baada ya Sayyidina Saleh hakuna mtume mwingine, alikuja Sayyidina Ibrahim. Nabii Ibrahim alizaliwa kwa muhanga mkubwa sana. Alizaliwa zama za mfalme mkatili Karun ibn Kanaan. Sheikh Nasr, Namrud ibn Kanaan. Namrudi leo tumtaje kidogo kuonesha kadari ya Allah. Mfalme Namrud ni mfalme naye alikuwa akidai sehemu ya uungu. Mitume wawili wamepambana na makafiri wakubwa sana, Nabii Allah Ibrahim na Nabii Allah Musa. Hawa wamepambana na wafalme. Wakati Nabii Allah Musa hajazaliwa, basi Firaun raa fili manamihi nara, aliota kuota moto, na moto ni ishara mbaya. Tati min indi baiti al-maqdis wa tahrika dura al-Qibt wal-Misriyun wa tatruka dura bani Israili. Aliota moto unakuja kushambulia nyumba zao, unaacha nyumba za Bani Israili. Wakaguzi wa ndoto wale wakamwambia, sayuladu ghulamun min bani Israil wa sayantahi mulkuka biyadihi. Kwa hiyo alipata ndoto ya kuzaliwa Nabii Musa, na ilikuwa ndoto ya kweli, na Alipinga sana kuzaliwa mtume huyu, lakini Allah kwa uweza wake alizaliwa na alilelewa ndani ya nyumba yake. Na mwisho kabisa huyo mfalme, sababu ya kuangamia Firauni ni Nabii Allahi Musa huyo huyo. Na huyu Namrudi, kisa chake cha kuzaliwa Nabii Allah Ibrahim kinafanania hivi hivi. Wale makuhani wake walimwambia, iko siku itakuja kuzaliwa mtoto, wasaufa yakunu khlasu min indihi, watu watapata ukombozi kupitia yeye. Namrudi alijitangazia sehemu kuu kuwa yeye ni Mungu anaruzuku watu. Namrudi bin Kanaan ilikuwa amezidi kuliko hata huyo Firauni. Wajua Firauni wa Musa alivyo, anaitwa Walid bin Mus'ab. Asilia yake ni Myemen, tena mtu mweusi, tena mtu mfupi. Wale wanaojiona wana ujabari, Mwenyezi Mungu huwa anawatia ila wasiwe na sifa za kiungu. Firauni ni mfupi, na hata wale wanaokwenda Masri wanaturushia picha jitu refu, sijui wanazitoa wapi picha hizi. Kwanza hayupo, nieleweni hivyo hivyo, nanchungulia hivi kwa sababu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba rafiki yako yule mjanja mjanja yule nani, Amr bin As, si alikwenda Masri kule eh? Alikwenda Amr bin As, na masahaba wengi wameishi Kahra, hawajawahi kuleta habari kwa Mtume eti Jazari yuko pale, isipokuwa aya ile kwamba leo tutakuokoa, nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, kwamba watu wa zama zile walimuona yule bwana na watu walivyoshuhudiwa, kisha akaliwa na samaki. Na wala Mtume hajatuambia kuna dhikri, tukifika pale mtamuona. Na hata ukifika pale Masri unaoneshwa majitu ya kale mengi, hata hujui Firauni yupi, na yanazungushwa ulimwengu mzima kama kivutio. Watu wapigwa dawa pale wamekaushwa, lakini kwa zama zile yule hakuoza, watu walivyoshuhudia basi khalas. Baadhi ya wanazuoni wanaeleza hivyo, lakini mpaka leo bwana tupigiwa picha tuambiwa Firauni yuko pale. Haya haya, mimi nilishai kutoka na kundi la Masri. Kuna mwanachuoni mmoja amefundisha miaka 23 pale Masri. Masri mmoja nikamwambia, swiftly Jazar Firaun, hebu nieleze yukoje? Akaanza kunipiga fiksi, amfihi fi thuqub hakaza, akaambia lile tundu lake la pua. Nikamwambia kaifa ainaihi alaini, yani akiona kitu misla hakaza. Nikamwambia ehe, pua yake. Basi yule mwanachuoni akaambia, shekhe, umemuona wapi we Firauni? Umemuona wapi? Chali ya Uthman, njoo unasemaje? Nikamwambia anansifia Firauni, kamuona wapi? Hakuna, sisi hatujai kumuona. Wametokea Masri wale. Hiyo ndio hali ilivyo. Sasa wale watu ambao wakijidaidai na nafasi ya uungu, Mwenyezi Mungu anawatia ila. Inshallah kama yupo, wallahu alam, anawatia ila. Sinamuona kama yule nani yule Masihi Dajjal, tumekaeleza sifa nyingi, afai kuitwa Mungu, mgumba, si ndio hivyo jamanini? Matege, kibiongo, nywele timtimu, afu komo linaenda hivi, la kwake limeenda hivi. Sasa huyu Namrudi alijitangazia uungu, alikufa kifo kibaya sana. Aliwazidi wenzie, kwa sababu ilikuwa ukienda kwake kupata riziki ya chakula unamsujudia, Allahu Akbar, ndo anakusikiliza matatizo yako. Lakini siku moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpelekea jeshi la mbu tu. Mbu yule mbu mnayemuona, mbu waliingia wakateketeza askari wake wote, wakafa wote, walikufa. Walivyokufa asubuhi, askari waliopona akaenda kumwambia Namrud bin Kanaan, jana kuna jeshi la baudhatan, mbu ametafuna askari wa... Ambia mbu, ambia ehe.
Mara kimbu kimoja kimekuja tena, kiwete kimbu hicho hakina bawa moja na mguu mmoja umevunjika, kikaa kimetua kwa ipaja lake. Yule askari na mibastora yake kakimbia mbio, huyo hapo jamaa nuksi wao. Akaambia yani hichi kidudu ndo mmekimbia? Akakipiga kikaruka paja hili, kikaja hapa, kakikosa, mara kimeingia puani bwana, kikaingia puani, shughuli. Hata kukipenga kimepanda kwenye ubongo. Kilivyopanda kule kwa ubongo na kile kibawa chake kimoja kifika kinalia tss. Basi mzee yuko sawa mawenge. Basi akaa anajipiga piga hivi, akijipiga ngumi za maana kinatulia kidogo, alafu kinanyamaza. Watu wakija kuhitaji shida kinaanza kulia. Sasa zile shida huwezi kusikilizwa, yani Allah alikuwa anamzalilisha. Ili usikilizwe utoe kibao cha maana umpige bwana mkubwa cha kichwa. Pa! Watu wa zamani walikuwa wakubwa, mtu kiatu chake hapa mpaka kule. Sasa ilikuwa ukiingia na viatu vile kabkaba, takiwa uviache nje. Safari unaingia navyo, ukifika unavua, falme nimekuja kuchukua ugali, basi kile kidude kinapiga kelele, unamtandika bo, ambia piga na huku, kimekimbilia huku, unagonga huku go. Basi ukipiga vizuri ndio kinatulia, unaanza kusikilizwa. Mpaka ikatengenezwa nyundo maalumu. Basi mmoja akachukua tindo lile akamtwanga kichwa chote kikapasukia hapo. Kifo cha kizalili kabisa. Ndio siku hiyo Nabii Allah Ibrahim kutupa kwenye moto. Kuna mtu mmoja anaitwa hivi Haizan, anasema awwal man sanaa manjaniq. Nabii Allah Ibrahim alionekana kakufuru masanamu, na ndivyo inavyotakiwa. Aliamuriwa kutiwa ndani ya moto. Sasa ule moto jinsi ya kumtupa, kukatengenezwa kifaa kinaitwa manjaniki ambacho ukizungusha hivi kinamtupa mtu mbali. Mtu mmoja anaitwa Haizan ndo katoa ile idea. Basi akawekwa kule Nabii Ibrahim, kile kinatupwa, huyu Haizani naye akawa anadidimia katika ardhi mpaka wa leo. Katika waleo kuna watu watatu wanazama ardhini jamanini, eh? Kuna mtu ambaye sahibu Nabii Allah Isa, yule mtu mwenye tamaa aliandamana na Nabii Isa mpaka leo anadidimia ardhini. Wa pili Karun. Karun wa zama za Nabii Musa anadidimia na mali zake ardhini. Watatu Haizan alotengeneza manjaniki kutupwa Nabii Ibrahim kuangamia, anazama katika ardhi. Shekhe, ukafiri mbaya, alkufru millatuhum wahid. Makafiri wa zamani mpaka leo mila yao moja. Yani watu siku ya kuchomwa Nabii Ibrahim, wanawake walilia, wagonjwa walilia, wasema jamani subirini, jamani nipone na mimi nipeleke kitita cha kuni cha kumwangamiza mtu huyo. Mi bado sijatoa mchango kumwangamiza mtu kama huyo. Basi ule moto ukachomwa. Ulivyochomwa ule moto, baada ya kuchomwa kwake, Mwenyezi Mungu alitoa amri akasema, ya naru, wewe moto, kuni bardan. Angalia maneno matatu, wasalaman, la tatu ala isti'la, harfu isti'la Ibrahim. Ewe moto, kuwa bardan, baridi kabisa. Mwenyezi Mungu angestopu pale, ingekuwa zaidi ya mukayafat, zaidi ya air condition, kwa ile barafu ya thalaja, angeganda, angekufa. Mwenyezi Mungu akaongeza wasalaman, baridi iliyokuwa njema na afya. Na Mwenyezi Mungu angeishia pale, moto wote dunia nzima ingekuwa baridi na salama, lakini akaleta isti'la ala Ibrahim. Kwa huyu Ibrahimu tu, mimi na wewe tusiokuwa Ibrahim, kaingize mkono utapata habari yake juu yake. Ule moto wakati unawaka kwa spidi ya hali ya juu kabisa, siku mbili tatu, kuna ndege. Huyu ndege alikuwa anachukua matone ya maji aenda kuuzima ule moto.
Anahofia lawama. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, uqtulul wazagh, muweni mjusi kafiri. Ule moto wakati unawaka yeye alikuwa anaupuliza ili aungue. Na hii mijusi unaikuta ipo ndani ya nyumba, wanasema wanavyoni ile pia ina hasadi, ikiwa ndani ya majumba inasababisha maisha kuwa makali. Kwa hiyo ile iwawe. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam sheria zake hutizama maslaha wa mafsada, ay kulla sharai lislam fiha khairun wa salahu lilinsan. Mtume hasemi kitu kina natija ya kidunia na akhera, sio kwamba akisema kitu tu ndo kishamaliza. Anasemaje? Tuhuru inai ahadikum idha walagha fihi alkalb, chombo cha mmoja wenu sio kikinuswa, walagha kikilambwa na mbwa kioshwe. Saba ghasalati ihdahunna biturab, majosho saba, kwa sababu mbwa akijikuna katika duburi yake hutumia ulimi, si mkono. Na ulamaa katika istilaha sayansi ya hadithi wanasema kule kuna bakteria wabaya sana, hatari wa maradhi, na wakikaa sehemu hawabanduki. Ndio Mtume akasema sasa, kilamba chombo huyo ukila wewe unaweza ukapata hata thyroid ya nguvu. Kwa hiyo wale uwasugue na mchanga wafe, afu mwagie maji mara nyingi waondoke. Si kwamba kasema sema tu, ya kitu chochote. Hata ukiambiwa upake maji kichwani ukitawadha, iko maana yake. Hakuna hata kimoja kisichoingia, yani hakuna hata kimoja, hakuna. Sasa yule mjusi si kwa sababu ya kupuliza ule moto tu, pia ana sumu mbaya. Akiingia ndani mwako, akilamba mswaki, ukipigia we unakufa hapo hapo, yani hata uchelewi. Ishatokea kwenye sherehe kadha, unasikia kwenye sherehe ya harusi watu walivyokula chakula wote wakafa, sijui nani kati ya sumu, hakutia sumu. Unakuta anapika hawajaa makini, kile kimjusi kimetumbukia mle. Basi nchi ya Australia imeweka bajeti kubwa ya kupambana na mjusi kafiri, nchi ambayo wala si ya Kiislamu. Kidogo kidogo watamsapoti Mtume Muhammad. Hichi kijusi pia kimaisha hakifai, yaani ukikiona tu kilipue saa hiyo hiyo. Mjusi kafiri ana hasadi kama nini. Katika wanyama wenye aini mbaya, mjusi kafiri. Unachelewa mambo yako, ulikuwa ukiishi vizuri yamekuwa magumu, kumbe vimekusanyika ndani hivi vimjusi hivi, na wewe unaona jambo la kawaida. Ni amri ya Mtume, uqtulul wazaghun, waweni kabisa mijusi wale. Na si kupuliza ule moto tu wa Nabii Ibrahim. Hata Mtume alipo katika pango la Gharu Thauri wamejificha na Sayyidina Abubakar, akina Suraku bin Malik wafuatilia nyayo wanafika pale, yule mjusi akawa anaonesha kwa ulimi wake, yumo humu, yumo humu. Kikafiri kama nini kile kijusi kile. Basi mtu mmoja akachungulia kwenye dirisha la nyumba yake baada ule moto kuisha, fayajidu rajulan yajlis ala alkursi murtaha hivi rijlan ala rijli. Basi mmoja kuchungulia kwenye mlango wa nyumba yake akamwona mtu amekaa kwenye kiti, ameweka rijlan ala rijli, kafunga nne namna hii, mutanaiman, ana raha zake. Sasa yule na ule moto tuliomaliza hajaungua, kwani nani yule? Wallahi kufika pale wanamkuta Nabii Allah Ibrahim. Akapelekwa kwa Namrud bin Kanaan, akaambiwa bwana, kuna kijana mdogo tu kachomwa kwenye moto hajaungua na anadai kuna Mungu asiokuwa yeye, asema ituni bihi, hebu mleteni. Akaambia we Mungu wako hasa nani? Asema inna rabbi, Mungu wangu mimi, yuhyi almauta au yukhriju alhayya min almayyit wa yukhriju almayyita min alhayy. Mungu wangu mimi anafisha walokuwa hai, mfu anaweza akamfufua. Akasema unamwamini kwa sababu ya jambo hili? Hata na mimi hili naweza. Eti Namrudi anaweza. Fastadaa rajulan mimman alladhina kanu fi sijni faqad hukima bil i'dam.
Akawaita watu siku nyingi wamehukumiwa kunyongwa gerezani, akawaita mbele yake, mmoja wao fakatalahu, akamkata shingo yake, na mwingine ambia anta hurun, wewe nenda zako. Akaambia shifta, umeona, amattu rajulan wa ahyaitu al-akhar, qataltu rajulan wa uhyaitu al-akhar, wa ana uhyi wa umitu. Umeona, nimemuua mtu kwa uwezo wangu na mwingine nimempa uhai, na mimi nafisha na ninahuisha. Nabii Ibrahim ambia haya, kama hilo umeweza. Anajua hajaweza kumtoa njiani tu mtu mjinga. Anasema fa inna rabbi yati shamsu min al-mashriq ila al-maghribi faati biha min al-maghribi, yani ghair hadha an-nidham. Mwenyezi Mungu analitoa jua huko analipeleka hivi, wewe badilisha sasa, lichomoke magharibi liende mashariki. Fabuhita alladhi kafar, akachanganikiwa, asema hayo mimi siyawezi. Azama ala alhijra wa filan hajar, ikabidi aondoke zake pale, akaachana na yule bwana mpaka akaja katika mji unaitwa Harran, Syria huko. Alipofika pale Syria akakuta watu yaabuduna alkawakib, wanaabudia nyota. Hapa amewaacha watu yaabuduna alasnama yuqaddisunaha, watu wanaabudia masanamu na kuyatukuza. Kisha alipokuja huku Harran akakuta watu wanaabudia nyota, na mpaka leo mabwana kuna watu wana imani za hizi nyota. Nyota hizi nyota hazina mafungamano hivyo, nyota ya kenge, nyota ya mbuni. Akaona kundi kubwa usiku linatoka, ambia ila aina nyewe mnaenda wapi? Ambia kwani wewe hujui ni muda wa ibada? Asema wana ahtaju ila rabbi, na mimi nahitaji kufanya ibada hizo. Wakatoka pamoja na watu, akaona watu wanaabudia nyota, asema mbona nye mnaabudia vinyota vidogo vidogo? Hadha rabbi akbar, mi Mungu wangu ni huyu mkubwa. Akaichukua ile nyota ya Zuhura, tunaita nyota ya Venus. La illam yahdini rabbi la akunanna min alkhasirin, asema huyu ndo Mungu wangu huyu Zuhura. Na si kwamba Nabii Ibrahimu alikuwa atataka kuabudia nyota, ila alikuwa anataka kuwaonesha watu darsa mpaka siku ya Kiyama, awaoneshe malakutu samawati wal ardh. Falamma janna al-layl, usiku ulivyozidi sana, gharat nujum, nyota zikazama zikapotea. Ambia aina rabbi, yuko wapi Mungu? Ambia Mungu wako wewe, Mungu anakuja na kuondoka. Asema ana la uhibbul afilin, miungu ya kutoweka kutuacha mimi sijamaliza dua zangu siipendi. Kesho akaenda tena akasema mimi Mungu wangu mwezi, wale tunaabudu wanatuacha hivyo hivyo, mwezi ukapotea, asema huyu naye hanifai. Kesho likachomoza jua, asema huyu ndo ninayemtaka, na asiponiongoa takuwa nimepotea. Jua lilivyozama akasema yuko wapi Mungu? Akasimama hapo khatiban ala qaumihi, akiwaambia watu wake inni bari'un mimma tushrikun, hii ni shirki na hivi. Wahaja qaumahu, kwa kifupi watu wake walimhoji, wewe nyota zina nguvu hizi zitakuapiza. Akamwambia atuhajuna fillahi waqad hadani, mnanihoji kuhusiana na Mungu wangu, Mungu yuko hai na akaniongoza na ziniapize. Kifupi hawajamuamini, ikabidi atoke Harran aje fi hududi Egypt, akaja mipaka hii ya Masri, na hapo ndo tutamaliza, tutapata kitu hapo. Masri alivyoingia, aliingia na mkewe Sayyida Sara. Jamani, mnamjua Mama Sara? Mama Sara ni ajmalu mraa fil alami. Sheikh Nasr, khasatan wanawake ni wazuri. Allah anasema wa min ayatihi, aya ziko mbili, kuna ayatu mar'iyya wa maqru'a, kuna aya za kusomwa na za kuona. Ayatu mar'iyatun, aya za kuona, miongoni mwazo wanawake. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, nikukumbieni kupitia nafsi zenu wenza wenu, tena sisemi wake zenu. Mke anayefaa mwenye sifa zote anaitwa zaujun, anaitwa zaujatun. Mwenye matatizo matatizo anaitwa imra.
Sasa mwanamke vile alivyoumbwa na Allah ametokamana na sisi ili tuenjoy. Angetokana na majini, angetokamana na ng'ombe na mbuzi, tusingeenjoy. Lakini pamoja ametokamana na sisi, hakuna tashbih, hatufanani na wao. Mnasemaje? Nani anapenda jike dume? Khuntha mushkil. Yaani mwanamke hivyo alivyo hafanani na sisi. Angekuwa na ndevu mwanamke, maona bwana, sauti yake haina mapozi. Sasa Allah kamuumba kutokamana na sisi, lakini tofauti yake amepewa ladha 99. Angalia mambo mawili jamanini haya. Mwanamke ana viungo 99 alivyopewa na Allah, lakini pia kitaalamu ameandaliwa ana staili 110 kumridhisha mume. Sasa mkeo hajui hata moja, si matatizo hayo. Staili 110, 110. Staili. Na mtu akisikia staili anawaza matusi tu. Hujawahi kuwaza kheri. Viungo alivyopewa 99 vya uzuri, mwanamke ni mzuri. Sawa, katika viungo 99 viungo vitatu ndo namba moja. Amiri kuliko wote, kiungo amiri kuliko wote, thadiyaiha, ni kile kifua chake. 99% wanaume wote akikutana na mwanamke wanatizama kifuani, yani asilimia kubwa. Ndio maana watu wengi wanapenda kuoa watoto wadogo wadogo, na peponi ni watoto wadogo wadogo, miaka 18, saizi moja, wakawaiba atraba. Hakuna mzee huko, uzee mwisho Chalinze peponi, mzee hakuna. Na kile kifua kina mambo mengi ndani yake. Kifua cha mwanamke kina mambo makubwa sana. Kwanza ukimtizama tu kile kifua chake akiwa wako, yatika vitaminati, kuna vitamins zinaingia katika mwili. Si unaona watu wakioa wananenepa hawakauki. Kuna mada sama zinatoka. Na kuna mambo ukilifanyia, anasema akili pia inaongezeka kiafya. Hichi ndio kiungo cha mwanzo. Sasa Saida Sara katika dunia ni namba 2 kwa uzuri. Wa mwanzo Mama Hawa, wa pili ni Saida Sara. Sasa Nabii Ibrahimu alivyofika pale Masri akakuta kuna malikun jabbarun ghaniyun shahwaniyin. Akafika pale Masri kuna Firauni mmoja hivi mwovu, na shida aliyokuwa nayo katika uongozi wake, hapiti mwanamke mrembo, anamtaka yeye tu. Akiona wanawake anakohoa bila ya kikohozi. Tamam. Basi siku hiyo alivyotua Nabii Ibrahim pale, yule bwana akasikia kuambiwa laqad rahala alaina rajulan wa ma hum raa ma raaina ajmalu minha. Yuko mkaka kashuka na kitu hapa si cha kawaida. Askari wale ambia leteni, akaambia yuko na mumewe. Asema isaluhu, nendeni mkaulize sasa hivi. Fa in kana zawjun laha, ikiwa ni mumewe kweli, msiulize, faqatuluhu, piga shaba, afu leteni mrembo. Nabii Ibrahimu alipata zile habari, akamfundisha mkewe, wakikuuliza mimi nani yako, faquli innahu akhun akhi. Wakikuuliza mimi ni nani, waambie huyu ni kakaangu. Dharura, uongo uliokuwa mubaha kwa dharura ya kuokoa maisha. Wakaja askari, man takunu hadhihi, man takunu, huyu nani yako? Asema innaha akhi, innahu akhi, huyu ni kakangu. Wa man takunu hadhihi, na we kaka huyu nani yako? Asema innaha ukhti, jamani huyu dada yangu. Wakaambia basi sawa. Wakamchukua mkewe Nabii Ibrahim wakampeleka mpaka kwa Malikun Jabbar. Wanasema bihusni jamaliha la yatasawwaruhu alaqli laqad fajanna junun.
Alivyomuona kile kichwa kikupata endazimu kwa ule uzuri wake ukubali, akaambia watu wote istarihu, fungeni milango, ondokeni, niacheni na mwanamke mrembo. Sasa ukimpata mwanamke kuna preface zake, sio kwamba unadandia tu. Kuna mukaddima, likulli shay'in muqaddima, tangulizi. Yule bwana akaanza utangulizi na mazingira, akawa sasa anataka kustareheka na mama yetu Sayyida Sara. Na hapo mama Sara alikuwa wala hajazaa. Wakati anamkaribia ataka kumkamata mwanamke mrembo yule mama yetu Sayyida Sara aliomba dua. Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza sisi khalwa, na ndio Uislamu, kati ya mke na mume. Khalwa ni kitu kibaya sana. Yani fakhalaa bainahu wa bainaha, wakawa khalwa kati ya Sayyida Sara na Malikun Jabbar. Na hii chemba hii, hata uwe shekhe hata uwe nani, hairuhusiwi. Mwanamke alokuwa ajanib, watu wengi kwa hili tunateleza kidogo, sema nilikuwa nikimsikiliza masaili yake, lakini mke na mume hawaruhusiwi kujitenga chemba, ni hatari. Asema kam kamilu minar rijal siwa nisai arba, wangapi kati ya wanaume wamekamilika? Sayyidina Abubakar ni Siddiq kakamilika, sio eh? Sayyidina Umar kakamilika. Wengi katika wanaume bwana wamekamilika, na mkiwataja wenyewe mnasema radhiyallahu ta'ala anhum, lakini Mtume asema sio wanawake. Umeona, wengi katika wanaume wamekamilika, isipokuwa wanawake wakamilifu ni wanne tu: Sayyida Maryam bintu Imran alayha salam, Sayyida Asiya binti Muzahim alayha salam, Sayyida Khadijatu binti Khuwailid radhiyallahu ta'ala anha, wa Sayyida Fatima binti Rasulillahi radhiyallahu. Hawa ndo wamekamilika. Sasa muulizaji akauliza, alivyoambiwa la yakhluwanna ahadukum bimraa, mmoja wenu asikae chemba na mwanamke tena, wala tuhafidhu alquran, hata kama unamsomesha Quran. Akauliza sahaba, wa in kanatil mar'a Maryamu bintu Imran, je, kama mwanamke mwenyewe anajitambua ni kama mama yake Isa, mtu ni mwema na mashungi? Mtume akasema wa in kanatil mar'a Maryamu bintu Imran, huyo mwanamke hata akawa mama yake Yesu, yule ambaye amesema amekamilika, naye usikae naye khalwa. Hao wake zetu, dada zetu wanafikia daraja hiyo, kwa sababu shetani lazima ataanza. Asipoanza kwa huyu, ataanza kwa huyu. Kwa hiyo mmoja wenu asikae chemba na mwanamke na wala asimtizame mwanamke. Allah wakati anasema la taqrabu zina, hakusema la tazinu innahu fahishatan wasa, hakusema msizini, alisema la taqrabu zina liannahu ya'lamu anna ash-shaytana lamma yakhudhu bani adama ila zina la yakhudhuhu mubasharatan innama yakhtu bihi khutwatun khutwa. So Allah anajua Ibilisi akimchukua mtu kumpeleka katika zinaa hampeleki moja kwa moja, anampeleka kidogo kidogo, na kidogo yenyewe kidogo kidogo yenyewe ni ile kutizama, ndo inapoanzia. Unaona jumba linaweza likaungua sababu ya cheche ndogo, na mwili nao cheche yake ni jicho. Yani kila alozini kaanza kutizama. Na anasema Mtume, nadhrat masmuma sahamu min sihami Iblis, kutizama ile kutizama kwa sumu ni mshale miongoni mwa mishale ya Iblis. Faman tarakaha min ajrillah, atakayeacha kutizama kwa ajili yake Allah, abdaltu lahu halawata limani yajiduha fil qalb, Allah atampa utamu wa imani. Ahmad Shauki anasema kufanya machafu kuna ngazi tano. La mwanzo nadharatun, kutizama. Kipita yule mwanamke ukishamtizama tu. Jambo la pili fabtisamatun, unaanza kutabasamu. Jambo la tatu fasalamun, unaanza kutoa salamu. Jambo la nne fakalamun, yataanza maneno sasa, mchezo. Jambo la tano famauidun, zinakuja promise. Sasa tutakutana wapi? Nipe namba ya simu. Baadaye faliqa, watu wanakwenda kuonana kufanya balaa.
Kwa hiyo kul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, mpango uliokuwepo ni kuhifadhi macho tu. Wanawake wahifadhi macho na sisi tuhifadhi macho. Tumalize. Fakhala, wakawa khalwa wawili. Walivyokuwa khalwa wawili, yule akataka kumkamata mama yetu, akaomba dua. Na wanawake wa Kiislamu wakiwa mahospitalini, wakiwa sehemu watakafanyiwa maovu, waombe dua kama hizo za mawalia. Allahumma in kunta ta'lamu anni amantu binabiyik wa ahsantu farji illa li zawji fala tusallit alayya alkafir. Ewe Allah, ikiwa unatambua mimi nimemwamini nabii wako Ibrahim na nimehifadhi utupu wangu ila kwa ajili yake tu, na kwamba usinisalitishe na kafiri huyu, usimpe mamlaka akanchezea anavyotaka, na kuomba Mungu nistiri, na kuomba ya Rabbi. Yule bwana akapeleka mkono kifuani, hajagusa, laqad shullat yadu, pale pale mkono wake ukapooza, pigwa stroke pale pale, domo upande, mguu upande, chini. Saida Sara akawaita askari, jamani, jamaa vipi uko, hebu njoeni, simuelewi. Lakini yule akatambua hapa kuna kitu. Asema ya ummi fukini, niombee dua mama, naomba uniombee. Mama Sara akaomba, Allahumma la yaqatuluni bisababi, na kuomba wasije wakaniua wakaniona labda mimi mchawi. Fafukati, akapona pale. Kwani mzinzi anakoma shekh? Zinaa ni ugonjwa shekh. Tena niwaambie watu, kuna wale watu mimi naona nishashindwa, bora niende afu nitulie. Yaani ukienda ndo umeamsha moto. Akaenda kupupia mara ya pili, ngoja nijaribu tena. Fashullat min jadid, ukapoza vibaya zaidi. Mama Sara akamwambia, wewe utaondoka sasa hivi, hizi tabia acha kabisa. Asema fukini, niombee. Fafukat, kapona. Wenyewe anasema mwanaume hauliwi na kirungu kimoja. Kapupia tena mara ya tatu. Sasa hivi kapoza mwili mzima, inna lillah. Akamwambia mama niombee, sitaki tena. Akawaita askari, ambia mtoe. Wallahi ma jitumuni biinsani innama jitumuni bishaitani, hamjaniletea binadamu, si mmeniletea jini mahaba, nyinyi mnaokota okota tu. Akaambia hata usimtuhumu, si jini mahaba, mcha Mungu huyu mama, mke wa Nabii Ibrahimu huyu. Basi mleteni. Akampa zawadi, akampa asali, akampa kibuyu cha maziwa, akampa na jariatan hausigeli. Akamwambia huyu mama akusaidie, mimi nakupa saluti. Akaondoka naye, anakutana na Nabii Allah Ibrahim na adhkari zake, ambia madha hadatha, niambie kumetokea nini? Ambia kafani Allah, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuhu. Allah kashatuhifadhi, kashatutosha. Akamchukua mke wake wakaelekea Saudi Arabia. Haya yote tumeyataja ni historia ambazo katika hawa mitume 124,000 niliowataja, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani imewataja 25 rasulan wa nabiyya, manabii 25. Hao wengine ambao hawakutajwa ndani ya Qur'ani, kina Shithi, Yusha bin Nuni, hawa wote laqad talana Rasulullah, mmoja baada ya mwingine Mtume katusomea historia zake. Kwa hiyo alikaa na sisi Mtume akahadithia masahaba, masahaba akahadithia tabiina, tabi wakahadithia tabi tabiina, tabi tabiina, wakahadithia ulama, na baada ya ulama yamefika kwetu na sisi, kwa sababu ni mwezi wa kuzaliwa Mtume Muhammad, na sisi tukaona tuhuishe zile darasa, tuhuishe historia. Qur'ani na mafungu matano. Fungu la kwanza tauhid, aya zaidi ya 700 zinazungumzia tauhid. Ndio maana Mtume akaambia wasal man arsalna min qablika min rusulina, aya iliyoshuka na malaika 20,000 na haijashuka ardhini wala mbinguni. Akiambia hebu peleleza aliopita, yupo tulomruhusu akaabudia kinyume cha Allah. Aya nzito ya tauhid. Kwa sehemu ya mwanzo at-tauhid, sehemu ya pili at-tabshir, Habari za pepo. Sehemu ya tatu indhar, habari za moto tu. Sehemu ya nne qasas, fungu kubwa la Qur'ani, historia. Na sisi sasa, wakadhalika ja'alna ummatan wasatan litakunu shuhada ala nnas wa yakuna ar-rasul alaykum shahida. Yani sisi ni umma wakati na kati, yani sisi ni wazuri na ni watamu katika historia kuliko watu wote wa Bani Israeli na manabii wao. Hizi habari za Nabii Thamud, ya Nabii Saleh na Nabii Hudi tunajua sisi tu, watu wa Nabii Musa wala Nabii Isa hawajui, mitume wao hawajasimulia. Kwa hiyo sisi tulivyokuwa bora ndo wa mwanzo sisi na ndo wa mwisho, maana yake ndio hiyo. Maana siku ya kiyama watatushangaa tutakavyoelezea habari za nini jamani? Tutakavyoelezea habari za nyumati zilizopita na mitume waliopita na makarama yao, sawa eh? Yani ule ubora wao ni sawa sana na wanachuoni wa zama hizi. Naam. Kwa hiyo huu umma una kheri, una watu wakubwa sana. Sasa basi, kwa hiyo mitume wote hawa mtume alitusomea sisi, alitueleza, na sisi tuna detail ya qasas nyingi, visa vingi ambavyo sisi tunavijua, nyumati zilizopita hazijui. Lakini sisi hapa tuna habari za kila umma, hakuna umma uliotupita. Na kubwa zaidi, kila umma wanamjua vizuri Mtume Muhammad, wanamtambua vizuri. Kwa hiyo sisi lazima tuenjoy, tufurahi, kwa sababu mtume wetu ndo kila kitu. Ndo Allah kafanya hivyo, na hata ummati wake ndo utaingia kwa wingi peponi. Alafu pepo yetu sisi ni pepo ya Firdausi, hatuna pepo nyingine ummati Muhammad, ile pepo ya mitume. Na mwenyewe anasema mkimwomba Allah kuhusu pepo, esaluhu Firdausi, ombeni tu pepo ya Firdausi, hakuna pepo ingine. Na siku ya Kiyama kuna safu 100 za kwenda peponi, safu 80 zote ni ummati Muhammad. Allah Allah, safu mbili tu ndo nyumati zingine. Hapo unaonaje hapo? Alafu mitume wote hawatakuwa na status peponi. Mtume ubini wake utakuwepo peponi. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watu watakaoingia peponi, yeye na mke wake Saida Khadija wana nyumba maalum peponi. Lakini mbali ya nyumba maalum, mtume pia ana chumba chake maalum. Wab'athu maqama mahamuda, ana chumba kinaitwa Mahamudu, chake peke yake. Na ukimwombea mtume dua baada ya adhana, zawadi yake ambia halat lia shafaati yawm alqiyama, nitakuombea ndugu yangu siku ya kiyama. Wewe niombee pale, nitakuombea siku ya kiyama. Sallallahu alaihi wasallam. Si mchezo. Na ndio maana katika mazuri sita peponi, la tano ni kwenda ikulu. Ikulu yenyewe ni kwenda kumuona Mtume Muhammad. Na ukikutana naye mtakavyopiga story na hivi na hivi, ukirudi kwako unapata zawadi. Maana peponi hamna mtu kutembeleana. Yaani ukitiania kumtembelea mwingine naye anatiania, mnakutana njiani, hakuna umbea huko. Mnakutana njiani, na maamkuzi ya kule itakuwa ni salamu. Hakuna kuswali, hakuna kufunga, lakini amali ya dhikri itaendelea mpaka peponi. Ukijua wala dhikrullahi akbar. Sasa ukirudi nyumbani kwako huko, ukirudi getini kwako unakutana na mwanamke mrembo mzuri, hujai kupata mwanamke kama huyo. Mpaka wewe mwenyewe unasema hiki chombo hiki sijui ni mke wa nabii nani huyu. Ukiwaza hivyo tu unasikia waladaina mazide. Kinunua nyanya uongezwe, hiyo nyongeza tu hiyo. Wewe unafanya maskhara na wanawake wa huko. Wenye kusifu safari za huko za kheri, asema pale kabulini ni kituo tu, raudhu min riyadhil janna. Hakuna mambo mengi pale, watu wasubiria kwenda peponi. Lakini anasema mtu akishakufa, akishafika pale kaburini pale, atafunguliwa pazia la motoni, ataogopa mbia, yani ndio umezuiliwa, utakii kwenda huko. Surprise. Hapo anafunguliwa pazia la peponi. Anasema akifunguliwa lile pazia la peponi, akitizama anamuona mwanamke mwenye sifa zote. Na yule mwanamke amevaa vile vitu vyao wanavyovaa kiunoni vile.
Asema vile vitu ni kutofautisha kiuno cha mwanaume na mwanamke. Sasa yule bwana kutizama subira itamshinda, si atamvamia yule mtoto wa watu. Akimvamia yule naye atahepa, basi atakuwa amekamata zile kamba kamba zake, atakuwa amezikata. Basi yule ile sauti atakaomwambia, ah, bwana mbona wafanya hivi? Basi ile sauti ingesikika duniani, makaburi yangepasuka. Basi yule bwana atazishangaa zile ndude, ule uzuri wake, atakosa muda wa kumwangalia huyu bibie mpaka kiyama kinasimama. Sometime kufa raha, wallahi kufa ni raha, kuna raha yake, utakiwi uogope sana. Sayyidina Bilali siku anakufa asema ni waisheni na kwenda kukutana na Muhammadin wa suhuba, naenda kukutana na Muhammad na jamaa zake. Tuna tabu, tuna hali mbaya, lakini wallahi kilichotuzuia raha ni uhai tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia watu hivyo. Alipita akamkuta familia ya Ammar bin Yasir, mzee Yasir na Sayyida Sumaya wakiteswa. Mtume ambia sabran ahla ala Yasir, sabran, subirini, fa inna maw'idukumul janna, ahadi yenu ni peponi tu, mkitoka hapa mnaipata pepo. Sheikh Nasoro, wallahi tumuombe Mungu atupe pepo. Unajua miongoni mwa maisha ya dunia kumpata mwanamke unayemtaka. Wengine hatujaoa tunawapenda. Sasa huna hela ya kumuoa mrembo, si ndio hivyo jamani? Warembo wataka hela. Kwa hiyo unaoa yule mbaya tu unasema mimi maskini ile peke yangu, maana warembo nao wana shida yake. Lakini ukienda peponi, mwanamke wa peponi kwa siku anabadilika rangi mara 1000. Jicho kubwa kama kikombe. Wanasema makaida yao moja futi 40. Allah Allah Allah, hivyo. Na jicho lake, maana Allah kaasifu macho tu, hurun ain. Yani akikwambia nakupenda unaona TV kwenye macho kabisa. Yani ametaalaq, ametaamal. Nywele zinanukia, unajua baadhi ya wanawake nywele zinanuka hasa maumbile, lakini zile nywele zake zikija huku duniani harufu mbaya zote zinaisha, inabakia harufu yake. Mate yake ana ladha ya hatari. Kwa maisha haya akikubusu, lazima ugonjwa wa kisukari ukupate kabisa. Allah kawaumba hivyo. Alafu sifa yao hawajui kukasirika. Hawajui kukasirika. Na utapewa wengi kweli kweli idadi yako. Chakula cha peponi kinatusubiri. Hata ikisha duniani kitakuwepa, matunda ya huko yatakuwepo pia. Wautubihi mutashabiha. Mwenyezi Mungu hapendi lawama. Maana mna mwingine haoni amekula mpaka ale ugali, utaukuta kule ugali. Vyote vitakuwepo. Kwa hiyo tusiogope sana kufa. Sasa hivi nasema hivi, katika sura ya muonekano tunaona da Sheikh Katani kaondoka, tunalalamika sisi, watoto wake. Lakini mwenyewe unaweza ukamkuta, kwa nini sijafa siku nyingi bwana? Mnalalamika nyinyi tu. Na kufa kuna kuenjoy, kwa sababu tutakutana na wazee wa zamani wengi, mashehe wengi waliotangulia tutakutana nao, au maswahaba wakubwa wakubwa. Wewe msikie tu Abubakar hivi hivi. Kwa hiyo inshallah khairi, yauman tutaondoka, tujitahidi taidi. Na nikupeni moyo tu kitu kimoja, mambo ya kwenda motoni hayapo. Hayapo. Tutaenda peponi kwa sababu Allah hizi rehma ameziumba ziko 100, hizi huruma zake 99 zote kazibakisha akhera. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema moja tu kaiachia duniani, na hii moja iliyoachiwa ndio yataraham alwahshi au albahaim. Hii moja ndio unamkuta mnyama mkali kama simba, hamuui mtoto wake tena, anasogeza kwato lake anamhurumia. Hii moja tu ndio unamkuta tajiri, bwana maisha yako magumu, njoo shehe wangu, jamaa kanipa gari, jamaa kanipa mke. Kwa hii moja tu ndio unakibeba kitoto chako. Kwa hii moja tu mnahurumiana. Hizi 99 kazibakisha huko akhera kwa ajili ya kuwahurumia viumbe wote.
Mtu atakayesema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, ikaenda mwisho mpaka ikasema anna Isa ruhullah wa kalimatuhu alqaha ila, maneno hayo wala sina muda ya kuyataja. Mtume sasa anasema atakayosema haya kwa amali yoyote aliyoifanya, hata kama alisema tu subhanallah, anapelekwa peponi. Sayyidina Muadhi asema afala ubashiru nnas, Mtume, mbona mambo makubwa, kuna watu hujua hawajafanya hivi hivi hivyo tu, waambie, niwaambie watu. Mtume ambie usiwaambie, yatakiluni, ukiwaambia tu watabweteka, watabweteka. Kwa hiyo milango ya pepo inatusubiri, isipokuwa tutaumia na tutasikitika, kwa sababu kule peponi, Sheikh Nasoro, ujenzi unaendelea kule, kunajengwa kama huku duniani, maghorofa manini, lakini kuna sehemu nyingine ujenzi unaenda slow slow. Vipi? Ambia bosi hajaleta vifaa, huku huna dhikri, huna kheri, huna sunna. Sasa watu wa peponi watasikitika siku hizo, ule muda umewapita, eti mtu umepita tu muda yuko Simba, Yanga, sijui nini, chama changu hiki kidumu Itakiwa muda wote wewe kuzungumza uongo, uungu, kuzungumza khairati, kumsalia kwa wingi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kupanda miti ya peponi, miti mikubwa mikubwa ile. Umefahamu jamanini? Kwa hiyo mimi nataka kusema insha Allah, kwa uwezo wake Allah nitaenda peponi, na Sheikh Nasoro ataenda peponi, na Sheikh Haidar, na wote tutakwenda peponi. Wote hapa tutaenda peponi. Kwa hiyo msiogope kufa sana, kwa sababu pepo inatusubiri. Anasema siku hizo Jibril, unajua ana spidi kali sana. Sayyidina Jibril alishawahi kutembea, manake tushaelezwa upana wa pepo, baina samai wal ardh, kaifa tuluha, ule urefu wake Allah anajua. Alitembea urefu wote, akaangalia urefu wa pepo akashindwa kumaliza, akachoka, akakoma sehemu. Alivyokoma sehemu akasema hapa nishamaliza. Asema hapo ulipoanza mpaka hapo ulipoishia ni pepo ya mja kama Sayyidina Abubakar ni Siddiq. Ukiunganisha Umar, Ali na ukiunganisha na Osman Michael ya kwake pale, au haipo? Sasa je, saa nyingine bwana naogopa kufa, lakini saa nyingine natamani. Saa nyingine natamani. Saa nyingine najiambia inshallah nikienda Maka nife. Saa nyingine imani ikishuka sife sasa hivi. Lakini wallahi uko raha. Allah anatupenda, na kwa dalili hiyo hata haya tunaoishi ni sehemu ya maisha ya peponi, kwa sababu ukiishi kwa dhikri ya Allah, ukimtumaini Allah. Hii dunia inapeleka peleka sana, lakini ina mwisho wake. Na mpaka hapa tumekaa kwa kikao cha kheri, shetani ashatushindwa. Inshallah tutakwenda peponi na potelea mbali. Muislamu bwana hatokaa milele motoni, sawa jamanini? Atatoka tu hata baada ya miaka. Kwa hiyo mambo ya hata siku hizo watu wataingia peponi, nyie kuleni tu, mimi namalizia. Wakiingia peponi, basi wale makafiri watawaambia wale Waislamu waasi, nyinyi mlikuwa Waislamu nyinyi, haya uko kuitwa Juma Ali kumekufaa nini? Mbona tunaungua wote? Basi wale Waislamu wataanza kumuita Allah, ya Hannanu ya Mannanu ya Hannanu ya Mannanu. Wao wakimuita Allah zinatoka sauti za mbwa, nguruwe. Basi Allah atakuja, mnasemaje? Ya Rabbi, kweli tumekuasi kadha kadha, lakini tunateketea katika shimo, basi angalau tufungue hizi kamba. Watafunguliwa, lakini moto ni ule ule. Wataanza tena ya Hannanu ya Mannanu ya Hannanu. Ya Rabbi, tuweke pembeni mwa shimo hili la moto, baada ili tukikuomba usitupe tena jengine. Watasogezwa pembeni, lakini wanaungua mle mle. Baadaye ya Hannanu ya Man, atakuja mwisho atatoa kabisa katika moto. Kisha baadaye kwa sababu wana majeraha wataanza ya Hannanu, kisha ya Rabbi tuponyeshe vidonda, alafu usituingize peponi, lakini ile pepo ya chini tuzunguke tu madirishani tuangalie kama TV, tukiona watu wanavyokunywa supu zao mle peponi. Basi watazunguka.
Watazunguka, ataona mja yule aliyotamka angalau la ilaha illallah. Mwisho tena anaanza tena ya Hannanu ya Mannanu ya Hannanu ya Mannanu. Mwenyezi Mungu anamwambia haya, unasemaje sasa? Nishakutoa kule, wenzio wote sijatoa, wewe vipi? Ambia nimekuita sikuombi chochote, nimekuita tu nikushukuru ya Rabbi. Ambia basi na hiyo pepo aloangalia muingizeni huko. Waislamu hawatoteseka milele kabisa. Na pamoja na yote tuuogope moto, hasa moto wa mzinzi ni mkali. So Allah kampromise mzinzi ya khaludu fihi muhana. Katika watu watoingia wadhalili motoni mzinzi, kwa sababu udhalili wa mwanzo ule utupu wake utakuwa unanuka dunia nzima, umerefushwa ziraa 70, unaungua jua, hata kiweka kwa safleti ya wingi jua unachomeka pale. Alafu zile tupu alizoziendea zimebandikwa usoni na majina ya wale aliowaendea. Anasema man zana ushariba al-khamra sakahu Allahu yawma al-qiyama binahri huti. Atakayezini au kulewa siku ya kiyama atanyweshwa kinywaji katika mto unaitwa Huti. Anasema ma naharu Huti, ni upi mto wa Huti? Anasema naharun takhruju fihi damu min furuji nisa'u zaniyati. Ni mto ambao ni kipi kinywaji cha Huti? Ni mto ambao unatoka zile damu za wanawake wazinzi katika tupu zao, damu alhaidh. Ukiinusa siku 40 una flat. Mzinzi anapewa anakunywa hivyo. Uzinzi ni jarima nzito, na Ibilisi anapambia sana vitu kama hivi vya uzinzi. Anasema manzana bimrati mutazawija, alotembea na mke wa watu, udhiba fi qabrihi binisfi adhabi hadhihi lumma, atapewa adhabu ya nusu ya adhabu ya ummati Muhammad peke yake. Lakini azunatu, Mtume aliwaona wazinzi wanaoruka majumba yao siku ya Kiyama, yakuluna min lahmi niun khabitha, wanafakamia nyama zilizooza. Sasa wanasema kutaletwa chuma cha shaba, ndo ile faumu hawia. Maanake mtu moto wake itakuwa kama mimba ya mamake, ataingizwa kwenye kile chuma cha shaba kichomelewe juu, afu akiwa ndani ya mle kile chuma mzinzi kitaingizwa katikati ya moto, atakuwa anaungua kwa mafuta yake mwenyewe pale. Sasa ziko tupu ambazo ziko twahara, lam yatmithuhun, hazijawahi kuguswa na jini wala binadamu. Leo waenda kuzini, tupu ishaguswa na majini mahaba, walevi washaingia ndani, watu wengine huwajui, mateja washapita humo. Kwa nini usisubiri vitu vilivyokuwa twahara? Kwa nini usisubiri wanawake waliokuwa wasichana huko? Wanawake waliokuwa wazuri, wasichana wenye kunukia wanatusubiri. Na Mwenyezi Mungu ni fundi wa kutengeneza vitu. Wewe unakubalije bwana wanawake hao wakutoe thamani ukakosa maisha ya mbeleni? Wanawake wenyewe wa kidunia unawaweza basi, hata huwawezi, nguvu zenyewe una. Fedheha. Azina yurithu alfaqra wa kasra al-umr. Zina inatia umaskini. Yaani mtu ambaye anaendekeza hizi foniketi anakuwa maskini, kwa sababu ukimchukua mwanamke tu, ukitafuta chumba 40,000. Umeona vitu hivyo? Ye mwenyewe bajaji sijui ngapi hapo, labda 20 sijui. Alafu ye mwenyewe utafute laki. Mshahara wako wewe mwenyewe hata 300,000 haufiki kwa mwezi. Mkifika pale mkila chakula 30,000. Ushampa ile laki, afu akwambia nipe na nauli, unaongeza na 10,000 tena, maskini wewe. Hauendelei. Na zina yenyewe nuksi. Kuna watu, kuna wanawake ukimuingilia unakufa. Kwa sababu na majini mahaba makali. Na wewe huna nusra na msaada wa Allah. Imekuja Mtume anaeleza katika adhabu tano zitakazopata huu umma, Watu wakikithirisha fawahisha. Fawahisha katika lugha ya Kiarabu ni zinaa na liwati. Mwenye apelekea maradhi ambayo waliopita kabla yao hawajawahi kuwa na maradhi hayo. Angalia sasa, kuna mtu mmoja anatembea na mwanamke. Siku hiyo yule mwanamke, yule bwana akamwambia, sasa hivi sitaki hata kinga. Ambia hapana bwana, isiwe hivyo. Bwana nakwambia, ndio nishakwambia. Siku zote wewe ushakuwa mtu wangu. Akafanya tendo lile. Baada ya wiki anampigia yule mpenzi wake, vipi hali shwari? Ambia hata si shwari. Vipi tumegundulika? Ambia afadhali hata ya kugundulika. Vipi umepata mimba? Afadhali hata ya mimba. Ambia mbona unanitisha wewe bwana, sikuelewi. Ambia si nilikwambia siku ile tutembee na salama, mimi muathirika hivyo. Salala. Ambia sio. Kwa nini umeniachia? Ambia si ulalazimisha. Sasa utakamfe peke yangu. Da, rafiki yangu, mke wangu, ambia ndo mkapime. Kapime. Mwingine hii zinaa ina babala. Mwingine alienda huko akakamata kamata jina mke, wakaenda. Anasema alivyoingia kufanya kile kitendo kakutana na kitu kama mwiba uko ndani. Kajigonga pale pale, akawa inna lillahi. Kile kitu kimemtight. Sasa kutoa maumivu kuendelea maumivu. Ambia nini hivi? Ambia unanishangaa mimi nini nini? Kutoa bwana, akajikuta amechunika. Hakuingiliki tena. Kumbe yule bibia ana visunzua, na siku hizi visunzua vimezidi. Kuna vidutu sehemu hizo, acha kuingia ingia ovyo. Basi kikampata yule bwana, asema jioni ulimtoka usaha katika nafsi yake nusu beseni. Na haviponagi vile bwana. Ndo kwa heri basi mpaka leo maumivu. Asema kile kichwa chake chote cha maumbile kishaisha chote. Akijisaidia haja ndogo utafikiri flash ile ya kumwagilia bustani, mabomba yanayotoka. Hautoki hivi huku huku huku, ndo kushilia mbali. Hayo yote ni matendo ya uzinzi. Ndo maana ya ndoa watu wajuane, huyu ni wa fulani, akionekana sehemu sio yake aulizwe. Alafu vile vile zinaa haina utulivu, unawaza mambo mengi kabisa. Kwa hiyo tukifikiria mambo ya akhera, hamu hizi za uchafu wa zinaa zitatuondoka. Lakini pia tufanye kazi kwa bidii. Tukifanya kazi kwa bidii pia itatuondoshea uchafu wa zinaa. So mara nyingine utakuwa bize. Maana kadri unavyozidi kukosa pesa ndo unazidi kuwaza wanawake wazuri wazuri tu. Umeona, utakuwa bize na utamuoa utakayemtaka. Kwa hiyo tujizuie na jambo hili, hasa wababa. Wababa wengi ni wasaliti sana wa ndoa kuliko kina mama, wepesi kuchepuka. Lakini kuna mashtaka siku ya Kiyama, usishangae mtalaka wako kwa sababu ulikuwa ukimdhulumu wewe mwenyewe una wivu. Ukisikia wewe umeenda wapi? Nakujua mkali, kusema tu subhanallah, alhamdulillah, si kwepesi. Mawaidha kama haya mepesi, lakini kuacha aliyokatazwa. Hapa si unaona tunaongea hapa, aweza akapita mwanamke hapa hapa tunazungumzia moto na jicho likapinda la mtu hivi. Sasa nikwambieni kitu kimoja, bora usidili sana na yaliyoamrishwa, dili na yaliyokatazwa, kwa sababu ukifanikiwa kuweka breki katika yale yaliyokatazwa yanakupa taufiki kufanya haraka sana yaliyoamrishwa, kheri zenyewe zinakufuata. Lakini haya yaliyokatazwa ukiwa unayafanya bila breki yanakutoa katika taa. Dhambi musababu hirmanul ilm. Unakuta kila siku wewe usomi, kila siku na mimi nitakuja kwa shehe mkubwa, hukai wanasoma wenzio. Dhambi musababu hirmanu riziki, dhambi inasababisha riziki ikawa ngumu hatari. Lakini huwa musababu hirmanu taa, jambo kubwa. Dhambi inakusababisha ukai katika taa. Inshallah nitaenda Maka kila kukicha tarehe. Leo qiyamu laili mpaka sala alfajiri na kupita unaamka saa 3. Lakini la mwisho kabisa siongezi, dhambi hasa hizi za zinaa zinasababisha khianatul lisan. Ulimi ukakukataa siku ya kufa baba. E bwana, tamka la ilaha illallah, usemi.
Maneno mengine unasema huijui kiwewe ile ya madhambi. Kwa hiyo madhambi yanaleta unyonge. Kwa hiyo hivi vidhambi tuvichomechome hivi, tuvichomechome hivi vidhambi. Mimi zamani niliomba dua wallahi, nitakwambieni kweli na wala msincheke, msincheke hivyo. Zamani mimi nilipata kukua, yani maisha yote nilioishi nilikuwa naishi na Wahindi na Waarabu, nikiwatumikia, nikilelea watoto wao, nikiwasomesha, mpaka ile ikaniathiri katika moyo kwamba mi lazima niwe Mwarabu. Na kweli nikapata mchumba wa Kiarabu, lakini haikuwa riziki, hatukuoana. Nikaoa mwenzangu, alhamdulillah. Lakini nitakwambieni kweli, nimeoa yule mke nampenda sana mpaka sasa, lakini nikiona ile rangi ya Mtume Muhammad akili inaniruka, hata nikione kizee nikaona huu mtihani, huu mtihani, kila nikipita bwana Mwarabu. Mpaka mtu mmoja akaniambia, anaitwa Almasi Jafar, ambia amiri wangu, kuna jori huku Tabora, njoo amiri wangu. Nikamwambia shekhe, niko busy. Akamwambia shekhe, Waarabu wengi pengine Allah akakufungua. Nikamwambia nakuja, nakuja. Nikaenda kule, mwisho nikaona akhera shetani anakuangalia udhaifu wako ukoje. Basi nikakita dua, nikamwambia Mungu, kama Waarabu wanaolewa na pesa, nipe hizo hela, imani yangu itulie. Basi kila nikisimama kiamu ili imani isimame, sitaki, nataka kuhifadhi macho. Basi Allah akaniletea bila hela kabisa. Shehe wangu alonisimamia huyo hapo, Shehe Nasor, Allah akaniletea ule utulivu umepatikana. Kwa hiyo hata na wewe kama unawaza kuoa jini, haya, lakini kikubwa zaidi kumwomba Allah. Ukipata kile unachokihitaji pia inapunguza kasi ya maovu na fikra chafu. Alainani tazniani, waliyadaini tazniani, macho yanazini, mikono inazini, miguu inazini. Basi kila siku wewe kikutana na mkeo, kuna mwanamke unamvutia fikra kwa mbali, unaleta pale, unazini kifikra. Sasa itakiwa Muislamu hutakiwi hata kuwaza shari, itakiwa mawazo yako masafi tu. Akhera itakiwa umakini sana. Baada ya kuyasema hayo, ni zawia yetu hii ya kuombeana dua. Inshallah tupo Dar es Salaam, Buguruni, Rozana, namba zinapita. Na leo tumeongea haya kwa sababu ni kipindi cha hafla ya Mtume Muhammad. Tunamwomba Allah atuingize peponi kwa rehema yake, lakini kwa kupitia kikao hichi tunamwomba atupe wote msamaha wa madhambi. Kila alozini Allah amsamehe na amfichie siri mpaka siku ya Kiyama. Lakini kila aloiba Allah msamehe. Kila alofanya liwati dhambi kubwa hii Allah amhidi na msamehe na amuondoshee tamaa ya machafu kama haya. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tunaosali.